Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ndugu wajumbe wa bodi ya Sekretarieti ya Ajira, Bwana Xavier Daudi, Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ndugu watumishi wa Sekretarieti ya Ajira, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo. Pili, namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kwenye nafasi hii ya mwenyekiti wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Aidha, kwa namna ya pekee nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania tangu tupate uhuru. Wakina mama tunajivunia sana na tuna amani kubwa. Pia nampongeza kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, hususan kuimarisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inazalisha ajira kwa wananchi wa Tanzania. Tatu, Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yako nzuri ambayo umetupatia hapa. Hotuba hii inatupa dira sisi kama bodi ambayo umeizindua leo kutekeleza matamanio ya serikali. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakuahidi kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu mkubwa na weledi. Aidha, tunakushukuru sana wewe pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu kwa ushirikiano ambao mnatupa katika sekretarieti hii. Tuna amani kubwa kuona kwamba tunapata ushirikiano mkubwa wa namna hii na tuna imani kabisa tutaweza kufanya na kutekeleza majukumu yetu vema. Mheshimiwa Waziri, napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza wajumbe wenzangu kwa kuteuliwa kwao kusimamia taasisi hii nyeti katika utumishi wa umma. Mimi na wenzangu tunaahidi kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu, uaminifu na utendaji kazi wenye kuzingatia weledi ili malengo ya taasisi hii yaweze kufikiwa kwa ufanisi. Nina imani tutashirikiana na watendaji wa Sekretarieti ya Ajira ili kuweza kuendelea kuboresha utekelezaji wa majukumu tuliyopewa. Mheshimiwa Waziri, napenda nikuhakikishie kwamba pamoja na kuwa mimi na wajumbe wenzangu ni wastaafu, lakini bado tunazo nguvu na uwezo wa kuyatekeleza majukumu ambayo umetupa siku hii ya leo na yale yaliyo mbele yetu kwa ufanisi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili serikali iweze kupata watumishi watakaoweza kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, Sekretarieti ina wajumbe 6 ambao wanawake ni 4 na wawili ni wanaume, ikijumuisha na mwenyekiti huyu ni mwanamke. Kwa hiyo tuko 4 wanawake na wawili ni wanaume. Uteuzi huu pia umehusisha wajumbe kutoka Zanzibar. Wajumbe kutoka Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo tuna wajumbe ambao wanawakilisha sura ya muungano. Hii imetupa faraja kubwa na tutafanya kazi kwa nguvu moja na kwa ushirikiano mkubwa. Umetuagiza kufanya kazi hasa kwa mfano shughuli za muungano, masuala ya ajira za muungano. Tufanye kazi katika pande zote za muungano. Na nadhani kwa uteuzi huu ambao mmeufanya Mheshimiwa Waziri, itawezekana na itakuwa rahisi sana kwetu kutekeleza majukumu hayo. Wajumbe wa bodi hii wanakuhakikishia kuwa watashirikiana na wadau wa Sekretarieti ya Ajira katika kutekeleza majukumu yao yaliyo mbele yetu kwa ufanisi zaidi. Aidha, naomba wadau wetu wote wakiwemo makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa taasisi mbalimbali kuendeleza ushirikiano ambao upo na bodi hii mpya. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo machache, naomba kumaliza kwa kuahidi kuwa tutayatekeleza majukumu yaliyo mbele yetu ili kuhakikisha kuwa utumishi wa umma unakuwa na watumishi wenye sifa zinazotakiwa. Aidha, pale ambapo patahitajika maelekezo zaidi kutoka kwako, hatutasita kuwasiliana na wewe kupitia Wizara ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa hiyo tutakuomba utuvumilie pale tutakapokuja ku gate crash kwenye ofisi yako Mheshimiwa Waziri, lakini itakuwa ni kwa nia njema ili tutekeleze wajibu wetu ipasavyo. Baada ya maelezo haya mafupi, kwa mara nyingine tena nakushukuru kwa hotuba yako nzuri ya uzinduzi wa bodi yetu, hotuba ambayo ina maelekezo kadhaa ambayo mimi na wenzangu tutayafanyia kazi kikamilifu.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.